Amen. Unataka nikutajie? Umevisahau? Unavikumbuka? Kama umevisahau, ngoja nikukumbushe. Wengine wanasema sasa tuwe tunavikumbuka, ulitufundisha lini? Kuna vipindi vingapi ambavyo mwanadamu yeyote lazima avipitie, na ndio vipindi ambavyo unapaswa kuishi kwa imani, vinginevyo utakwama. Kwa nyinyi ambao ni wanafamilia, wanandoa, punga mikono ili nijue na naopoa samaki kwenye bwawa. Aha. Mtakubaliana na mimi kwamba hivi vipindi vinne unavipitia, kwa sababu vipindi vinaenda cycle, vinaenda hivi. Kwa kuna wakati unakifikia, kuna wakati unakipita, kuna kingine unahamia hicho unaenda. Yaani unazunguka kwenye hivyo vipindi vinne. Kipindi cha kwanza kwa wale wanandoa watakubaliana na mimi, wana familia, kuna kipindi yani upendo ndani ya nyumba yenu unakuwa uko juu. Upendo kwenye nyumba yenu unakuwa uko wapi? Juu. Yani mnapendana. Mnapendana. Mnafahamu kupendana? Yani mnapendana kiasi kwamba mpaka unasema hivi, nilichelewa wapi kuolewa na huyu baba? Nilichelewa wapi kuoa huyu kaka mama? Nilichelewa wapi? Yani mnapendana mule ndani. Hey. Wangapi wamewahi kuishi kwenye kipindi hicho cha kupendana kiasi kwamba hatukimkanyaga wewe uliyekanyagwa unamwomba msamaha mwenzako? Umewahi kupitia kipindi hicho? Yani unajikuta unamwomba msamaha aliyekukanyaga, alafu kwa masikitiko makubwa unasema samahani, niliweka mguu vibaya. Na yeye anasema unisamehe, sikuangalia chini. Yaani mama anachukua na kitenga nenda kufuta mahali alipokukanyaga. Unamwambia hapana, acha mke wangu, mbona hamna shida? Sasa mahali unaona kabisa anatoka na nje anasikitika amekukanyaga. Yaani upendo uko juu. Baba hashindi sebuleni, anashinda jikoni na mama. Upendo ukikaa ukiwa kwenye piki, huwezi kukaa sebuleni afu mama yuko jikoni. Ukiona unashinda sebuleni na remote alafu TV ndo amekuwa mke wa pili, ujue tayari pendo limeshatoka kule juu. Pendo likiwa kwenye piki, sebule inakuwa chungu. Ukitoka kazini mbili, ukitoka kazini ukabadilisha nguo, unauliza mama, wanasema yuko jikoni, umehamia huko. Hata kama hakuna viti utaegamia mahali. Umeshindaje? Leo tunakula nini? Nyama. Okay. Imeanza kuiva. Nani? Hebu nichukulie yako hapo, ako kadogo hapo. Na mimi nionje.
Subiri nani?
Nionje yako. Nionje. Unakula, yani mnapika hapo. Mama anakata nyanya, unasema nipe vitunguu na mimi nikate kate.
We, utaweza, utajikata?
Hapana. Hapana.
Unapata, unakata makubwa kubwa.
Haya, napunguza. Yaani unakuta sebuleni ya kukaliki, maana pendo liko pik. Amen. Umewahi kuona watu paka kwenda sokoni wanaenda wote. Mama anamwaga mume wake, samahani naenda sokoni, nisubiri, nakuja sasa hivi hapo, niko nisubiri. Unakuta wako wote wanachagua nyanya, wanachagua nini, nyama upande huu mbavu.
Hapana, mbavu ina mifupa.
Hii hapa.
Nundu.
Wako wote pale kwenye bucha, wanalipa, wanaenda, wanahangaika kwenye maduka. Wakati mwingine hata hawana hela, wanaingia kwenye maduka ya watu kusumbua tu, kusumbua watu tu. Yaani kusumbua tu, hii sufuria ya Uingereza au ya Japan. Wanasumbua tu watu. Hiyo chupa ya chai inapoza kwa masaa mangapi?
Hii wiki.
Kumbe nzuri, tukipata hela tutakuja. Alafu anaenda. Hivi vitenge vya Kongo.
Vya Kongo havipauki.
Shilingi ngapi?
40,000 kwa nani?
Sawa, tukipata hela tutakuja. Yaani ni kusumbua watu tu. Lakini Lakini na wao hawajioni. Wanatamani wapate uto tu out au tu nini, ili tu kila mmoja atimize kiu ya kuwa na mwenzake. Upendo ukiwa wapi? Kwenye piki. Wakinunua kachungwa watagawana, wakinunua epo huyu anakata, mwenzake anakata, mwenzi anasema using'ate sana, usimalizie, wanapeana. Yaani upendo mpaka vitoto mle ndani vinajua wamependana kipindi hiki. Unakuta tutoto tunaongea tuwili tuwili sasa, mama na baba, mama na baba. Yaani wanaona mpaka watoto wanasema na mimi nikikua, na mimi nikikua, na mimi nikioa nita. Yaani wanaliona pendo likiwa kwenye piki. Ndio ile niliyosema paka aliyechelewa kulala anamfukuzia mwenzake mbu. Anafukuza mbu, we mbu unataka kuning'atia mume wangu. Pendo liko wapi? Kwenye piki. Wakati mwingine mama akiona mayai hayatoshi, pendo likiwa kwenye piki, anamkangia mume wake, anamfunikia chumbani. Asa baba nani? Chumbani. Tutoto, hey, kama vile baba ananukia mayai. Hey, mayai wapi? Hey. Kumbe mama amempelekea. Yaani anasikia raha kuona mwenzake anakula vizuri, anavaa vizuri, anaoga maji safi. Pendo liko kwenye piki. Hiyo season nayo inahitaji Mungu, inahitaji muishi kwa imani, kwa sababu vinginevyo Mungu akikosekana kupitia huko kupendana sana, mtajikuta tena mnamkosea na Mungu. Mmoja akisema sijisikii kwenda kanisani, hey, basi na mimi sasa naenda peke yangu. Kwa wote wanarudi kwenye ibada. Hey, mimi si nini? Hey, hey. Kwa sababu pendo liko kule, hutaki kumkwaza mwenzako. Pendo likiwa kwenye piki, mnamhitaji Mungu kwenye maisha yenu. Amen. Lakini kuna kipindi cha pili, kipindi ambacho pendo lina drop kutoka juu linaenda he. Umewahi kupitia kipindi hicho? Yaani pendo na mwenzako limeshuka kiasi kwamba mpaka kuna wakati unamwangalia mwenzako unajiuliza maswali, hivi nilikosa wanaume kabisa? Unaanza hata kuhesabu wale uliowakataa. Unasema yule tulisoma naye nilimkataa, yule mwingine wa sekondari nilimkataa, mwimbaji mwenzangu nilimkataa, nikaangukia kwa hey, sijui akili zilikuwa wapi jamani. Ndio nasikia unamwangalia mke wako unamwambia, we mbona unaniangalia sana? Nasema hapana, mawazo yako mbali tu. Kumbe anasema yani wewe kumbe ndio mume wangu. Alafu ndio wachungaji walisema mpaka kufa. Hai. Pendo limeshuka. Yaani unachukia mpaka anavyokula. Nasema yani anajitafuna kishamba. Utasikia mume wangu na wewe unakula vizuri. Hasuwa pachupa unakula vizuri. Yaani kwani siku zote alikuwa anakulaje? Pendo lime drop. Amen. Kwa hiyo wale wanaolala na wadogo zao, pendo likidrop, unachukia hata anavyounguruma. Yaani unashangaa tu mtu amehama usiku, amehamia kwenye sofa. Unawe, we, mbona uliondoka sasa? Hey, maana hii kukaa kulala na generator mimi siwezi kabisa. Siwezi kulala na generator. Yaani leo imekuwa generator. Wakati pendo likiwa kwenye piki, hata ungurume au ungurume kama treni la kwenda Mwanza, bado nakuta mwingine wala hata anasema tu, hey, usingizi mtamu huyu. Hey, ndio kwanza namfunika vizuri. Wewe unakoroma hapa. Hey, ni kwa sababu mwenzio anakupenda, wala ndio kwanza hata anakuamsha kwa upendo. We umeangalia juu, lala upande.
Lala upande. So, lala upande. Upendo upo kwenye piki. Paka kule kukoroma kunageuka mziki wa kwaya ya mke mwema. Hey! Lakini upendo ukishuka ni mikofi kila wakati. Hey! Unataka mimi nilale macho kwa ajili yako? Unakoroma. Wengine ndo anahama, anaenda kulala kwenye sofa. Anahama, anaenda chumba kingine. Anasema mume wangu anakoroma mpaka nashindwa kulala. Uzuri tuna vyumba vingi, kwa hiyo mimi na chumba changu, yeye nimemwacha na generator lake. Amen. Unajua mkiwa kwenye piki mnaagana hata kwenye mambo ya kijinga. Mwaikona watu wanaopendana, anamwaga mwenzake kwamba samahani, naenda toilet. Hey. Anamwaga mwenzake anaenda toilet eti. Alafu mwenzake anasema haya, utanikuta. Mwenzi ametoka huko anasema pole. Yaani wamependana. Lakini upendo ukidrop, umwage sasa mwenzako mwambie samahani, naenda toilet kwa leo. Kwa hiyo unaniaga mimi ni inzi au unani? Sasa kama unaenda mimi nifanyeje sasa? Yaani pendo limeisha. Hata kwenda mahali mtu haagi. Anaweza katoka hapa kwenda Nzega, mwenzi ajui. Anaenda mpaka Mwanza. Anakuja kupigiwa simu, we kuna wageni hapa nyumbani, uko wapi? Niko Nyegezi. Nyegezi ya wapi? Ya Mwanza. Ha, umeenda saa ngapi? Ile asubuhi nilikuwa natoka, unafikiri nilikuwa naenda wapi? Hamna kuagana, hamna kupeana taarifa, hamna kushirikishana. Kila mtu anajifanyia mambo yake. Ndio kipindi ambacho watu wengi wanakosea. Ndio kipindi ambacho watu wengi wanashindwa kuishi kwa imani. Alafu anachokifanya anasema mimi sina appetite ya kuwa naye, sina nini ana nini, ana nini, mi bora tu niende kwetu. Unafanya makosa. Umewahi kuona watu wamezira, ameenda kwao, hakujua kwamba kipindi hiki ni season inazunguka, alafu upendo unarudi. Alishakusanya virago, yuko kwao. Ndio unakuta anaanza kutuma tu message. Kwa hiyo kuachana ndo umeona hata tusisalimiane. Utasikia kwa hiyo hata kuniona ndo utaki kabisa. Siku nyingine tuwe tunakula wote nani mara moja moja. Mimi na wewe sio vita. Ni kupishana tu, ujue tayari pendo limeanza kurudi. Anaanza kufuatilia. Nasikia siku hizi kuna watu, nasikia kuna watu. Sasa wewe si ulisema umeniacha? Kwani unanifuatilia? Pendo limerudi kwenye nini? Anaanza kutuma watu. Mwambieni mwenzenu aje kuniomba msamaha, mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Pendo limesharudi. Liko kwenye piki. Kwa wakati mwingine anapita karibu na kule ili muonane tu. Kama mnasali wote kanisani, wakati wa kutoka na kutegea. Unapotoka na yeye anatoka hapo mlangoni za leo. Pendo limeshaanza kurudi. Anakumbuka alimwacha mwanaume kipenzi wa moyo wake. Alimwacha mwanaume ambaye Mungu kumbe aliwaandaa paka kufa. Lakini kitu gani kilifanya kurupuke? Ni kwa sababu hakujua hizi season, hivi vipindi vinne lazima ujue. Ukiona kuna kipindi ni kama mme wako humuelewi hivi, mke wako kama vile haijulikani hivi, wewe sema hapana, najua ni kipindi kitapita, lakini huyu ni mke wangu wa kufa na kuzikana, simwachi hata kama leo namuona kama hapana, najua pendo litarudi. Mlio kwenye ndoa, sema ukweli wako. Mko wapi? Piki drop.
Mko wapi? Hebu angalia huyo mama mliyekaa naye karibu na huyo baba, soma body language inaonyesha wako wapi. Unaionaje? Wako juu au? Kuna wengine huko wanasema mchungaji, sio tu kwamba tumeshuka, tumepitiliza kuzimu, maana mule ndani hatuelewani. Hivi hapa nilipo, mume wangu hajui na hela kiasi gani, hajui si nini kinaendeleaje, na biashara zangu zinanihusu, wala haniulizi wala nini. Wanaume, unazijua hela za mke wako kwamba saizi mtaji amefikisha kiasi gani? Kamama kanahesabu chumbani, utafikiri kanaishi na jambazi fulani aliyetoroka jela. Yaani anahesabu kule, anarudisha kabisa na mlango. Akienda bafuni anazo, akitoka anazo, akienda sokoni anazo. Hela zinahama.